Hawa wamama unaona hapa, watoto wao wameangamizwa na madawa ya kulevya. Vile ambavyo umefanya huko Rift Valley, umefanya pale Central, vivyo hivyo njoo ufanye hapa. Na maafisa wa asasi za usalama, wewe usiwaambie mambo ni matatu, waambie mambo ni mangapi? Mawili. Kama kuna dawa waende, kama hakuna dawa wazidi kukaa.
Watu wanakata mikorosho sasa, wanakata nazi, wanafanya kuni, wengine wanauza kama mbao, kumaanisha wamefika mwisho. Lakini sisi tunakutuma, ukikaa na rais umpatie huu ujumbe. Watu wa Kilifi wanasema fufua kilimo cha korosho na nazi. Kama vile pale bunge tumepitisha mswada wa sukari, tumepitisha wa kahawa, tumepitisha wa chai. Mimi pia naleta wangu wa korosho na nazi, nipate support kuhakikisha kwamba hawa watu wa Kilifi.
Na hii watu wanakashifu rais, sijui wanataka nini. Akisema watu walipe kodi tujenge uchumi, wanasema ni makosa. Haya, akienda kutafuta pesa ng'ambo alete, wanasema anatembea sana. Sasa wanataka aende wapi? Which is which? Rais anatembea kwa sababu zile pesa tunaokota kwa ushuru haitoshi matumizi ya serikali. Lazima rais atafute marafiki Amerikani, China, kwa Arabu, Ujerumani, Ufaransa, atembee. Na hii matembezi ya rais imeanza kuzaa matunda, na hivi karibuni mtaanza kuona, na tutamtangazia kila safari ya rais, tutasema ni nini manufaa yake ni nini. Sasa rais ameenda hapo kupanga mambo ya mafuta.